Karibu sana mtazamaji wa Kidoti Online, karibu katika kipindi cha Hadubini, ikiwa tunaangazia mambo mbalimbali ikiwemo ya michezo, burudani pamoja na kisiasa. Mimi naitwa Aisha Kondo, nikukaribisha sana katika Hadubini, na leo tupo katika chuo cha uandishi wa habari DSJ tukizungumza na wanafunzi kuhusiana na mada yetu hapa leo mezani katika Hadubini hichi cha uandishi wa habari. Nipo na wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari. Kulia kwangu ni Margaret Mlai, kushoto kwangu ni Neema Daudi, tukiwa tunazungumzia masuala mbalimbali. Na leo katika Hadubini tupo na mada yetu ambayo inasema kuhusiana na utandawazi. Tutazungumzia utandawazi, tutaanza kubadilishana mawazo na wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari. Jamani, mko poa?
Poa.
Poa. Naona mmependeza wanafunzi, mmependeza sana kwa kweli.
Ndio utandawazi wenyewe.
Sasa karibuni sana katika Hadubini, na leo tupo na mada ya utandawazi kama ulivyosema Mage. Tunajua kabisa utandawazi sasa hivi kuna watu wanaofurahia, lakini kuna upande mwingine haukosekani. Tukianza kwa wewe, utandawazi.
Ni kweli kuna upande wanaofurahia lakini kuna upande mwingine hawakubali. Lakini mimi kwa upande wangu utandawazi ndo kila kitu na naunga mkono kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwanza dunia yenyewe inatupeleka kiutandawazi. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya kiutandawazi zaidi. Yaani kwamba kuna vitu vingi vya kutumia sasa hivi, ukitaka chochote wewe lazima tu yaani mambo tu ya internet nini, umeona.
Ya internet.
Kwa utandawazi ndo kila kitu na ndo dunia ambayo sasa hivi tunaielekea.
Hata tukitaka mawigi 10,000 30,000 utandawazi.
Ni kweli. Ni kweli, ni utandawazi.
Sawa, tukija kwa Neema, utandawazi.
Kwanza kabisa utandawazi ni mwingiliano wa desturi na tamaduni za kigeni, na tamaduni hizo zinaweza zikawa ziko chanya au hasi. Ndio. Kwa mimi utandawazi naona ni mwingiliano wa tamaduni za kigeni, ndio, lakini umekuja kwa ajili ya kutuharibia, ila sio kututengeneza.
Kwani unasema kwa ajili ya kutuharibia jamani?
Kwa sababu naona vijana wengi sana wameharibika kutokana na utandawazi. Mimi pia ni kijana, lakini wameharibikiwa sana sana, utandawazi umeharibu sana.
Kwa unavyoangalia vijana wenzako wameharibikiwa, wewe bado hujaharibikiwa. Wameharibikiwa katika upande upi, wa mavazi au katika tabia?
Mimi sio kwamba nisiharibikiwa, nitasema nitakuwa najisifia. Ila huu utandawazi umetuharibu. Sisi wabongo bana tulikuwa tunavaa nguo ndefu mpaka chini. Lakini tangu utandawazi wa kigeni, nguo za wazungu tunavaa vimini. Yaani tunavaa mawigi, sio nywele zetu tunajua eh.
Hata hizi tunazitaja, hizi tunaita ni mawigi, nini?
Sawa, tunasuka hizi rasta. Na mimi utandawazi umeniharibu. Unaona?
Mage, kwa hiyo yeye hapo utandawazi.
Umemharibu. Angekuwa ingebaki na nywele zake kama sio.
Hamna.
Lakini inategemea, kuna utandawazi. Tukizungumzia utandawazi tunazungumzia kutanuka kwa dunia pia. Kwa kuwa unasema utandawazi umetuharibu, lakini vipi kuhusiana na mambo ambayo tunasoma huko mavyuoni? Mavyuoni mnasoma chuo, mnasoma habari za kompyuta. Sasa utandawazi pale katika kujifunza kompyuta unakuharibikia nini wewe?
Unamharibu mwanafunzi. Unajua watu wa zamani walikuwa wanatumia akili kusolve. Lakini sasa hivi dunia sasa hivi mtu anashindwa kutumia akili yake kuandika, kusolve mahesabu, anatumia kompyuta. Inamharibu, inamharibia.
Kwa hiyo inakuwa inamharibia yeye kuchanganua kitu.
Akili inakuwa imelala, anataka atumie kompyuta.
Asante sana. Mtazamaji wa Kidoti Online, hii ni Hadubini ambayo tumekuangazia katika upande wa utandawazi. Tumezungumza na Mage, tumezungumza na Neema, tumeangalia ni kwa jinsi gani utandawazi ulivyo hasi na chanya. Pia usisahau na wewe kutoa maoni yako au kutuma jumbe fupi yako hapo comments kuhusiana na utandawazi na kipindi hiki cha Hadubini. Mimi naitwa Aisha Kondo katika Kidoti Online. Tukutane tena, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyangu.